Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa wasihi uchaguzi huru wa haki na amani nchini Tanzania. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, kundi lililokuwa limejihami katikati ya mji mkuu Bangui lasalimisha silaha. Na leo mashinani na bisha hodi nchini Uganda kuona jinsi teknolojia inakuwa daraja kati ya mkulima na mnunuzi. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka 2020 na mimi ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zilizokuandalia siku ya leo. Siku ni ya Jumanne. Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa OHCHR leo imetoa wito kwa wadau wote nchini Tanzania kuhakikisha uchaguzi mkuu unaofanyika leo huko Zanzibar pamoja na kesho Jumatano Oktoba 28 unakuwa wa amani, uhuru na wa haki na shirikishi, ili watu waweze kupiga kura zao kwa uhuru bila hofu na vitisho. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya mtandao mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa ofisi hiyo ya haki za binadamu Ravina Shamdasani amesema, tumekuwa tukifuatilia kwa hofu kusinyaa kwa demokrasia nchini humo, huku kukiwa na ripoti za kusikitisha za vitisho, udhalilishaji, watu kukamatwa na mashambulizi dhidi ya wanasiasa wa upinzani, waandishi wa habari, wanawake watetezi wa haki za binadamu na wanaharakati wengine. Ameongeza kuwa ukandamizaji huu wa sauti za upinzani umeongezeka wakati wa kuelekea uchaguzi mkuu, ambapo haki za uhuru wa kujieleza na ushiriki wa kisiasa vinapaswa kuzingatiwa, sio kukandamizwa. Uchaguzi huo mkuu wa rais na wabunge unafanyika kesho. Bi Shamdasani pia amesema, tumetiwa hofu haswa na ripoti kwamba watu watatu wamearifiwa kuuawa jana usiku na wengine kujeruhiwa Pemba katika visiwa vya Zanzibar, ambapo polisi walifyatua risasi za moto katika makabiliano na wanafuasi wa wapinzani. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja visiwani Zanzibar, Awadhi Juma Haji, akizungumzia hali ilivyo, amesema,
Kwanza, hatuna taarifa ya kifo ambayo imeripotiwa kutokea kwamba mtu labda kapigwa na wenzake au na wahalifu wengine huko. Hatuna taarifa hiyo ya ambayo imeripotiwa katika vituo vyetu vya polisi ya. Lakini pia kati ya wahalifu 72 ambao tumewakamata, wote wapo wanashikiliwa kwa ajili ya kufikishwa katika vituo vya polisi. Na kama ambavyo mnafahamu, hao ni wahalifu ambao walikuwa wanafanya matukio ya kutaka kusababisha kuvunjika kwa amani katika maeneo mengine, ili wajue sheria zipo na watu wapo wamepewa mamlaka ya kukamata wahalifu wanaovunja sheria. Kwa hiyo niwatake wananchi wawe watiifu wa sheria ili mwisho wa siku amani iendelee kuwepo. Ila Mheshimiwa Maalim Seif siwezi nikalizungumzia sana kwa sababu ya hayupo katika vituo ambavyo viko katika mkoa wangu. Ni kweli amekamatwa, yupo anashughulikiwa na makao makuu ya polisi, na sina mamlaka mia kulizungumzia jambo kama hilo.
kwa mantiki hiyo, ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imeitaka mamlaka nchini humo kuhakikisha kunafanyika uchunguzi wa haraka, wa wazi na huru wa tukio hilo na kutoa wito kwa wadau wote katika uchaguzi kujizuia na vitendo vyovyote vya machafuko.
Katika jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji, mafuriko yaliyokumba eneo hilo mwishoni mwa mwaka jana na mashambulizi kutoka kwa watu wenye silaha vimesababisha hali ya kibinadamu kuwa mbaya zaidi, na Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la kuhudumia watoto UNICEF limechukua hatua kuweza kuhakikisha kwamba linaepusha majanga zaidi ikiwemo kusambaa kwa ugonjwa wa corona au COVID-19. Mkuu wa mawasiliano wa UNICEF nchini Msumbiji, Daniel Time, amezuru eneo hilo hivi karibuni na kuandaa taarifa hii inayosoma kwako na Flora Nducha.
I'm here in Itiri, that's a small village in Cabo Delgado.
Denyo anasema kuwa yuko katika eneo la Impire ambalo ni kijiji kidogo kwenye jimbo la Cabo Delgado lililoko kaskazini kabisa mwa Msumbiji. Hali ya kibinadamu inazidi kuzorota kila uchao, kimbunga na mafuriko, lakini kubwa zaidi hivi sasa ni mashambulizi kutoka kwa wanamgambo waliojihami ambayo yamesababisha watu kukimbilia maeneo ya kusini ya jimbo la Cabo Delgado.
More than 2
Zaidi ya watu 200,000 jimboni Cabo Delgado wamekimbia ghasia na wengi wao wanaishi kwenye maeneo ya malazi yenye msongamano kama kwenye ua huu wa shule ya Tres de Fevereiro.
Denyo anasema wakimbizi hao wengine wanaishi na familia wenyeji. Bila shaka mahitaji ni pamoja na chakula na malazi, huduma za matibabu pia.
It's very important
Ni muhimu sana kuzingatia viwango vya afya na kuepuka kusambaa kwa COVID-19 na magonjwa mengine kama kipindupindu. Ni kwa sababu hiyo tumefungua katika kambi yote hapa vituo vya watu kunawa mikono kwa maji na sabuni ili kuepusha kuenea kwa magonjwa.
people can wash their hands with soap and so avoid the transmission of these diseases.
Kutokana na COVID-19, UNICEF inaunda vikosi vya kupeleka huduma vijijini na kwa wakimbizi badala ya kujenga vituo vya afya, na zaidi ya yote kuhusu maji safi ya kunywa.
It's equally important
Ni muhimu pia watu wawe na maji safi na salama ya kunywa, na kwa sababu hiyo tunafunga mabomba ambako watu watapata maji ya kunywa na pia kujisafi.
we are hygiene.
Na punde basi ni mashinani, tutasikia kuhusu kampuni inayotumia teknolojia ya mtandao kuuza mazao yanayozalishwa na wakulima na hivyo kukabiliana na utupaji chakula. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kupata habari zetu kupitia mtandao wetu news.un.org/sw, picha, makala, sauti na ukapakua vile vile. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka amani na utulivu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR MINUSCA umewapongeza waliokuwa wanachama wa makundi ya wapiganaji katika eneo la PK5 katikati mwa mji mkuu Bangui. Wapiganaji hao walikuwa wamejiita makundi ya kujilinda na sasa wamekabidhi silaha zao mbele ya waziri wa nchi hiyo anayesimamia upokonyaji silaha kutoka kwa raia na ujumuishaji na urejeshaji katika jamii wa watu waliokuwa wanajilinda au kujihami katika maeneo ya nchi hiyo. John Kibego na maelezo zaidi.
Ni katika mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Bangui, wakati wa hafla ya uzinduzi wa awamu ya 4 ya kupunguza vurugu za kijamii chini ya usimamizi wa MINUSCA. Kwa mwendo wa taratibu, askari wanamuongoza Mohamed Rahama, msemaji wa kundi la kujihami kwa silaha ambaye amebeba silaha kali ya kivita, akielekea kumkabidhi Waziri Maxime Mokom kama ishara ya usitishaji mapigano katika eneo la PK5 ambalo kwa muda mrefu limeshuhudia mapigano na ukatili kati ya makundi yenye misimamo ya kidini. Msemaji huyu wa kundi la wapiganaji Bwana Mohamed Rohama anapokabidhi silaha anatamka maneno akisema, tunaacha sasa ufyatuaji silaha, tunaamini katika hili, tunataka amani irejee katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Waziri Mokom anapokea silaha kwa mikono miwili kama ilivyokabidhiwa. Bunduki nyingine nzito nzito zilizokabidhiwa zimetandazwa chini zikileta matumaini ya amani. Baada ya kuzipokea silaha, Waziri Maxime Mokom amesema
Nous nous sommes tous réjouis aujourd'hui de voir nos frères et sœurs du kilomètre 5 prendre l'initiative de venir volontairement remettre les armes et ainsi tourner définitivement la page de violence à base communautaire.
Sote tunafurahi leo kuona kaka na dada zetu wa PK5 wakichukua hatua ya kuja kwa hiari kukabidhi silaha zao na kwa hivyo kugeuza ukurasa wa unyanyasaji wa kijamii.
jumla ya silaha 14 za kivita, silaha zilizotengenezwa kienyeji, maroketi 4 na makombora na risasi 104 zimekabidhiwa kama ishara ya vikundi 14 vya zamani vya kujilinda vya PK5. Msemaji wa kundi Bwana Rahama, baada ya kuwa amekabidhi silaha, sasa anazungumza na waandishi wa habari akisema,
Nous avons pris la volonté de déposer les armes il y a longtemps.
Tulikuwa na nia ya kuweka silaha chini muda mrefu uliopita.
D'abord, nous avons commencé à faire la cohésion sociale avec nos frères ex-anti-Balaka.
Kwanza tulianza kujenga mshikamano wa kijamii na wenzetu waliokuwa katika kundi la Antibalaka, na hii ndiyo awamu ya pili.
Et voilà la deuxième phase. Nous avons déjà déposé quelques armes.
Tayari tumesalimisha silaha chache. Inamaanisha kwamba kweli tuko kwenye njia ya amani.
Cela pourrait dire que vraiment nous sommes vers le chemin de la paix.
mkuu wa kitengo katika MINUSCA cha usalimishaji silaha na urejeshaji katika jamii wa waliokuwa wapiganaji Pierre Emmanuel Ubalijoro alikuwepo kushuhudia na anasema, nimefurahishwa na ishara hii leo.
Je me réjouis de ce dépôt symbolique des armes aujourd'hui.
Inaonyesha kwamba kweli kuna kujitolea kwenda kuelekea kwenye amani katika jamii ya PK5. Na kwa niaba ya MINUSCA na uongozi wa MINUSCA, na kupongezeni na msonge mbele.
Cela démontre qu'il y a vraiment un dévouement.
MINUSCA kupitia mpango wake unajulikana kama CVR wa kupunguza vurugu za kijamii inaunga mkono serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati katika juhudi za kuleta utulivu kwenye eneo la PK5, eneo ambalo limekuwa na Waislamu wengi Bangui, ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakishambuliwa na vikundi vyenye silaha vinavyodai kuwa vinajilinda.
Na sasa basi ni mashinani, tuungane na Moses Kabale, mkulima kutoka Uganda, akielezea jinsi maisha yao yalivyobadilika baada ya kampuni moja kutumia mtandao wa kununua na kuuza mazao wanayozalisha.
Bringo Fresh is a company which has come down to the ground to buy our fresh fruits and support farmers.
Bringo Fresh ni kampuni ambayo imekuja mashinani kununua matunda yetu na kusaidia wakulima.
But some time back, these farmers were frustrated due to the prices.
Awali wakulima hawa walikuwa na changamoto kwa sababu ya bei. Madalali walikuwa wanakuja na kununua matunda kwa bei ya chini na wakulima hawakuwa wanapata chochote.
Brokers used to come in, get the farmers do not get anything. These farmers, after getting the money, they take their children to school.
Wakulima hawa sasa baada ya kupata pesa wanaweza kupeleka watoto wao shule. Kama shirika tumeweza hata kukidhi viwango vya Muungano wa Ulaya.
As an organization, we have even managed to satisfy the EU market.
Shukrani sana Moses Kabale kutoka Uganda, na kila laheri wakulima na wanunuzi. Nami basi napata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari, picha na makala. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa zaidi, lakini vile vile subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.